Wa Mataifa linaloshughulikia wanawake UN Women limeeleza kuwa vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake hugharimu 2% ya uchumi wa dunia. Pia ripoti ya Benki ya Dunia inaonyesha kuwa baadhi ya nchi hutumia zaidi hadi 3.5% ya pato ghafi la ndani kushughulikia masuala ya ukatili wa kijinsia. Manake hata sisi kama Tanzania katika bajeti zetu kuanzia kwenye kata, halmashauri mpaka taifa, lazima tutenge bajeti kwa ajili ya masuala ya kijinsia. Kuelekea miaka 30 ya Beijing, chagua kutokomeza ukatili wa kijinsia. Kauli mbiu hii inasisitiza mtu binafsi na jamii kwa ujumla kuchukua hatua madhubuti za kupinga ukatili wa kijinsia, hasa sisi kama Tanzania ambao tumetoka kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu.
Miaka 2 iliyopita ubalozi wa Ireland tukishirikiana na shirika la kimataifa la wanawake duniani, yani UN Women, tulifanya study ambayo ilionyesha hali halisi ya ukatili wa kijinsia, na matokeo yake yalionyesha kwamba zaidi ya nusu ya wanawake wote Tanzania ni kwamba wameshafanyiwa kitendo kimoja au kingine kinachohusu masuala ya ukatili wa kijinsia.
The participation of all of you resonates well with this year's national theme, Chagua Kutokomeza Ukatili wa Kijinsia.
Tuchague kuweza kupinga ukatili wa kijinsia. Ni kwa jinsi gani tunachagua kupinga ukatili wa kijinsia? Cha kwanza ambacho naweza kuwasihi Wanapangani kwa ujumla, tujikite katika kuibua na kutoa taarifa kwa matukio ya ukatili yanapotokea. Tukijikita katika kuibua pale unapoona vitendo vya ukatili vinatokea, lakini pia kuwafichua wale ambao wanakuwa wamejihusisha katika ukatili, kwa njia moja au nyingine tutaweza kupinga ukatili wa kijinsia. Tutatoa sapoti yetu. Wanapangani, nipende kuwasihi nikiwa kama mmoja wa Wanapangani, matukio mengi ya ukatili, hata katika mjadala tuliosikia asubuhi, mwanasheria alisema ushahidi saa nyingine unakuwa unalegalega au unakuwa hauna uzito. Kwa hiyo mimi kama mimi nitakapoona tukio la ukatili limetokea kwa watoto au kwa mwanamke au kwa yule mwanamume amefanyiwa ukatili wa kijinsia, tujibuke pamoja tuweze kutoa taarifa, lakini pia tuwe tayari kutoa ushahidi pale tunapotakiwa. Tukifanya hivyo, tutakuwa tumeshiriki katika kutokomeza ukatili wa kijinsia.
Mimi ni Mkristo, lakini unaweza ukashangaa kwamba Wakristo wetu wamekuwa bize kama ilivyoelezwa, hawana darasa la Ukristo, kwa sababu ili uimarishe kanisa lazima lianze nyumbani. Kwa hiyo hili ni tatizo, kwa sababu kama tungekuwa na kanisa la nyumbani alafu ndio tukajumuike kule, hofu inaanzia hapa. Kwa hiyo hata dhambi hizi za ukatili zinaanzia nyumbani mwetu, aidha nyumbani kwako au nyumbani kwangu. Kwa nini? Kwa sababu tumeshindwa kuwaelimisha watu wetu hofu ya Mungu. Na kwenye hofu ya Mungu inakataza ukatili, inakataza kulawiti, inakataza uzinzi. Lakini kwa kukosa hii elimu ndio maana unakuta mambo mengi yanafanyika. Na niseme tu wazi kwamba mara nyingine sisi wenyewe pia tunaweza tukawa chanzo, kwa sababu tunachosema kinakuwa kingine na tunachofanya kinakuwa kingine.
Sisi kama champion wa shirika la Fuminaibu, mikakati tuliojiwekea katika kutokomeza ukatili wa kijinsia kwa watoto, kwanza kumwelimisha yeye mtoto, kumjengea uwezo mtoto wa kujitambua, kujua haki zake za msingi na pia kujua mazingira hatarishi ambayo yeye anaweza kumsababishia vitendo vya ukatili. Pili, pia tunatoa elimu kwa jamii kuhusu ukatili wa watoto na ukatili madhara yake, kwa sababu kesi nyingi zinaibuka lakini zinaishia Kwa hiyo sisi tunaweza kutoa elimu katika jamii na manusura mwenyewe tunaweza kumpa elimu na tunavumbua kesi mbalimbali. Kwa hiyo mtoto ukimjengea uwezo yeye wa kujiamini na kujitambua, ana uwezo wa kupaza sauti yake popote anapoona kiashiria au kafanyiwa kitendo cha ukatili.
Karibu Aaron Harris Secondary School yenye usajili namba S2389 inayopatikana Pugu Kichangani. Tunatangaza nafasi za Form 1 2025. Tuna huduma za boarding kwa watoto wote, boys pamoja na girls. Usalama wa kutosha upo kwa ajili ya mwanao. Tutamjenga vyema kitaaluma mwanao katika nyanja zote. Tuna walimu waliobobea na wenye viwango vya hali ya juu katika ufundishaji.
Na malengo yetu kama shule siku zote ni kupata daraja la kwanza, daraja la pili. Hayo ndio malengo yetu, kwamba tuwe tunapata daraja la kwanza na la pili pekee yetu kwa wanafunzi wote ambao wanajiunga na shule yetu.
Kwa elimu bora ya mwanao, mlete Aaron Harris Secondary School.
Aaron Harris Secondary School imebarikiwa kuwa na walimu weledi, walimu ambao wana taaluma yao katika ufundishaji.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0712 325 088 au 0676 622 684. Kwa elimu bora ya mwanao, mlete leo Aaron Harris Secondary School.